Sasa baada ya Wema Sepetu kuweza kuwachokonoa waja, Lulu naye sasa akaibuka kwenye mitandao ya kijamii baada ya Wema Sepetu kuzungumza vile na mama yake na marehemu Steven Kanumba kuweza kufunguka. Sasa watu wakasema vipi, mbona huyu mama bado hajamsamehe Elizabeth Michael jamani, mama mkwe wake. Sasa Lulu akaja akamjibu Tesi ambaye anajiwakilisha kwa namba 496 akasema, mama mkwe niko naye mmoja tu na tuko gudi kinoma, mahari imewahi kuletwa kwenye ni ya Bwana Francis tu. Unaona sasa yani kwamba mahari ilishaletwa, yani wanachosubiri ni bless tu ya Bwana Francis, sawa. Sasa Lulu ameweza kumkaa na Mama Kanumba, ya ni baada ya Mama Kanumba alivyoweza kufunguka, Lulu naye akajitokeza na kusema kwamba ana mama mkwe wake mmoja tu ambaye ni Mama Francis Majizo, na Mama Kanumba yeye hamtambui kabisa kama ni mama mkwe wake. Na ni baada ya stori mpya Mama Kanumba kusema kwamba Lulu alimua Kanumba, ambaye aliyefanya yote na kusababisha ni Wema Sepetu ambaye aliweza kuchokonoa mambo. Sasa tunasema kumekucha by the way kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya kuweza kushuhudia hayo yote. Sasa mambo yakaibuka kama ifuatavyo. Ukipita kwenye IG utakuta mambo mengi sana ambayo yanaendelea na muhusu Wema Sepetu. Wema Sepetu ameingia kwenye 18 za wadaku. Ni kwa nini tunasema hivyo? Ni kwa vile ambavyo Diva the Bawse, tunamzungumzia Diva Loveness Malinzi, ameweza kumchana Wema Sepetu kwa kumuuliza maswali Mama Kanumba ambayo yanamgusa Lulu, yani Elizabeth Michael, kuhusu kifo cha Kanumba. Diva amemshauri Wema amuombe msamaha Lulu. Diva ambaye ni mtangazaji maarufu ameweza kuandika haya pana kunukulia: dunia ilishuhudia binti mdogo ambaye ni mdogo wetu, tumemwona akikua katika macho yetu, akiingia katika matatizo ambayo sijui maumivu yake yakoje, maana hayaelezeki. Wote tulikuwa kwenye mshtuko, amepitia mengi sana katika maisha. Kwa ukweli na uwazi, mimi sitaki unafiki. Wema, interview yako brings so much pain with what Lulu amepitia. Sijui ulikuwa unawaza nini wakati unauliza yale maswali, hukumfikiria mwenzio au ilikuwaje? Sielewi. Hukumwonea hata huruma au hukukumbuka gharama na dhahama alizozipata kweli? Imagine someone doing that to you, Wema wetu jamani, ungejisikiaje? Amefungwa, ametumikia kifungo, ametoka kwa msamaha. Kweli Wema, you did that? Why on earth? Yani umefanya hizo maswali. Naelewa kazi yako ni kuhoji, but those things are very sensitive though. You guys are friends, damn girl. I don't do sides judge or any of that shit, but you need to say sorry to her. By the way, sio mmoja tu kati ya Diva amezungumza, hapana. Watu wengi sana wamefunguka na kuzungumza na kuguswa na hilo tukio. Watu wengi sana wamesema kabisa kwamba alichokifanya Wema is not the right way. Hajafanya kitu kizuri kabisa, yani sio kizuri at all, kwa sababu angetumia namna nyingine, angeuliza maswali mengine, lakini swali ambalo liko wazi na kila mmoja anatambua the situation, kila mmoja anajua Lulu aliteseka kiasi gani, familia yake nzima. Kwa nini Wema ame bring such a question tena kwenye maisha ya Lulu? Kwa sababu ile ni exclusive interview na mpaka sasa hivi inasambaa kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu aliweza kumuuliza mama yake na Steven Kanumba, na alivyomuuliza mama akawa hataki vile kujibu, lakini Wema alikuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa so sensitive na akaweza basi kusitizia hadi mwanamama yule kuweza kulijibu ile swali kwamba kwani kuna asiyejua kwamba Kanumba mwanangu aliuliwa na fulani, unaona, kwa sababu kifo chake ilisemekana aliuawa. Ndivyo ambavyo mama wa watu aliweza kujibu, na alijibu kwa sababu aliona kama hilo swali vipi Wema anamuuliza na wakati anafahamu. Tunafahamu kabisa kwamba kufariki kwa mwigizaji ambaye alikuwa maarufu marehemu Steven Kanumba ilikuwa ni moja pia kati ya pigo pia kwa taifa, na mpaka sasa hivi bado pengo lake halijaweza kuzibika. Hakuna aliyetokea wa kuweza kuziba pengo ambalo ameliacha. Ndio tunasema kwamba kila mtu on earth anakuja on purpose, anafanya kile kitu ambacho anatakiwa, na basi kama ni kulive ama kuondoka kwenda kwenye maisha mengine sasa ya ulimwengu mwingine, tunasema kabisa kwamba ame live for purpose. Kila mmoja akifikisha lile aliloitiwa, basi hana budi kuondoka na kututoka kwenye safari yetu hii ambayo tunaiendeleza hapa duniani. Na ndiko tunarudi kwamba kila nafsi itaonja mauti. Lakini kwa nini Wema ametaka kurudisha jambo ambalo tayari lilikuwa limeshapita? Na ukiangalia Wema ni mtu wa karibu sana tena kwa Elizabeth Michael. Elizabeth Michael anamchukulia Lulu kama dada kabisa, kwa sababu with the age hawalingani.
Hata kidogo, na tumeona kabisa kwamba alivyokuwa anajitambia kwamba yeye ndiye alikuwa mwali ambaye anapendwa kuliko wali wote ambao wameweza kuwa na Kanumba. Yani Wema ndo alikuwa anajisifia hivyo. Waili sisi tunajua tukiingia kwenye storage zetu tunakutana na picha kibao tu za mamake na Steven Kanumba pamoja na Elizabeth Michael. Tunakutana na memory nzito tu za watu wengi ambao walikuwa wako close na Steven na bado walikuwa wako close na mamake na Steven Kanumba, lakini ilionekana kama design fulani hivi Wema Sepetu walikusudia kabisa, ingawa tunafahamu kwamba yeye ni mtangazaji anafanya vile for fan base, lakini fan base yake ilionekana kama ilikuwa ina mashiko na ilikuwa sio kitu cha kupendeza watu wengi. By the way, nimekusogezea huo ujumbe, nimekusogezea the way ambavyo mwanamama alionyesha kufeel na akazungumza ile reality, na mpaka sasa hivi Wema kumuuliza ile swali basi liliibua maswali mengine mazito. Tunao watu wengi wanajadili kitu tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akiwa na lake, na kubwa kuliko ni kwamba kila mmoja anazungumza kwa namna ambayo imemtouch everybody. Kila mmoja anasema ise, hatukutegemea kabisa. Unajua bidada Wema kuna maswali ya kuuliza na maswali ambayo sio ya kuuliza. Mpaka watu wakasema imagine ingekuwa ni yeye anaulizwa kuhusiana na kifo cha marehemu mzee wake angejisikiaje? Unaona, mpaka watu wakaingiza mambo mengine ambayo sisi hapa hatukutarajia kabisa, wakawa sensitive, wakatamani kujua ingekuwa ni kwa side B ya kwake yeye Wema Sepetu angechukuliaje. Watu wakaanza kusema tu yeye akifatwa juu akisemwa na mbwa wake ama akiulizwa maswali kuhusiana na kambwa kake anakuja juu anatuchamba insta nzima anatusema sana, lakini yeye anajisikiaje sasa? Insta Lulu naye akaamka akaamua kujibizana ama akarudisha mashambulizi. Lakini tunafahamu Lulu ni moja kati ya bidada mstaarabu, ni moja pia kati ya bidada ambaye huwa ana mind her own business, ni moja kati ya bidada ambaye ameshaelewa watu wa social media jinsi walivyo, ameshaelewa jinsi ambavyo anatakiwa aishi kulingana na kukabiliana na mambo mengi ambayo yanamsibu sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. So sisi tunaweza tukarudi tukasema kwamba okay, it's right, yeah. Wema amemuumiza Lulu, amezungumza kitu ambacho Lulu yamkini hata ikawa ameshasahau, ingawa hawezi kusahau kirahisi, lakini at least ilikuwa imuumi kivile. Lakini yeye kuuliza tena na kuuliza kwa msisitizo kwa Mama Kanumba, na Mama Kanumba naye akaweza kujibu vile alivyojibu kwamba mbona inajulikana jamani, mwanangu aliuawa na kila mtu anajua kwamba aliuawa na aliuawa na fulani. So ile inakuwa haijakaa vizuri, haijakaa poa na haisaundi kabisa poa. Yani haisaundi poa kabisa kabisa. Imekuwa upande wa pili kwamba amemuumiza ipasavyo sana Lulu. Na by the way tunafahamu Lulu atakuja kuzungumza tu, sio bidada ambaye atalikalia kimya, kwa sababu tunafahamu hawa dada bana wa Bongo Movie huwa sometimes hatuwaelewi, lakini as we know Lulu tunamfahamu ni bidada ambaye ana majibu yake fulani hivi so special, na tunategemea mengi kwamba atamjibu very very soon. Sisi kazi yetu ni kukaa mkao wa kula, na cha muhimu sasa hakikisha kwamba unafanya kusubscribe channel yetu ya YouTube na kuendelea kutana notification hii na kusaidia wewe hapo kuendelea kuhabarika, kupata update mbalimbali na hii story ambayo mimi nimeweza kukusogezea. Unaendelea kufahamu mengi zaidi ambayo yanatujia kupitia channel yetu ya YouTube. Mimi ni Tatina wako Ania na bye bye.